Hello wapenzi wa kilimo, hello wakulima. Leo tumekuja kuelezea sababu zinazopelekea matunda kupasuka. Sababu hizo ni kama ongezeko la maji. Ongezeko la maji linasababisha tunda kupasuka kwa sababu ukuaji wa ndani wa tunda unakuwa kwa haraka kulinganisha na ukuaji wa nje wa tunda. Maana yake ni kwamba ukuaji wa ndani ya tunda unakuwa mkubwa ukilinganisha na ukuaji wa nje, ambapo ganda la tunda linakuwa halina muda wa kuimarika kwa uharaka zaidi kulinganisha na ukuaji wa ndani. Sababu hii au changamoto hii hutokea haswa kipindi cha mvua nyingi, ambapo mmea hupokea maji kwa ghafla, hivyo husababisha matunda kupasuka. Sababu ya pili ni upungufu wa madini ya potassium na calcium. Madini ya potassium na calcium yenyewe husaidia katika ukuzaji wa tunda na kuimarisha ganda la tunda. Kwa hiyo upungufu wa madini ya potassium na calcium yanapelekea tunda kuwa na gamba laini, ambapo ikitokea kwamba mmea umepata wa maji mengi au tunda limepatwa na maji mengi hupelekea tunda kupasuka, maana tunda linakuwa halina muunganiko mzuri, linakuwa halina muundo mzuri, maana linakuwa limekosekana na madini ya potassium na calcium kwa ajili ya kwenda kuliunda lile tunda liwe vizuri au na ganda lake liwe vizuri. Kwa hiyo hizo ndo sababu zinazopelekea matunda kupasuka. Kwa mkulima, sababu za matunda kupasuka huwa asilimia nyingi ni upungufu wa haya matatizo tuelezea kama ongezeko la maji na upungufu wa madini ya potassium na calcium. Kwa leo tunaishia hapa. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo au huduma za kilimo, usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0620272871 au 0713807971. Karibuni tukuhudumie.